Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, nakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 10 tunapoangalia kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho, na somo letu linasema Yesu anafungua njia kupitia katika pazia. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, muumba wetu, wewe ambaye ndiye mpaji wa uzima, tunakushukuru kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi umetupatia fursa ya kuketi miguuni pako. Tunakukaribisha kwa uwezo Roho Mtakatifu utuoneshe njia kupitia katika patakatifu pako, tuelewe namna ya kuenenda na ukatuokoe katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amina.
Mchungaji Mika, sasa tunapoanza somo letu la juma hili, kulingana na somo hili, kupaa kwa Yesu huashiria nini kulingana na ujumbe wa Waebrania?
Somo letu linaanza na kupaa kwa Yesu. Na kwa kweli kunaleta matumaini kwa wale wafuasi wake kwamba sasa mkuu wao amepata nafasi ya kuingia katika utawala. Kuna zindua huduma yake ya patakatifu, na kuna kuja wakati Agano Jipya likiwa tayari linaanza kutekelezwa. Kwa hiyo huku kupaa kwa Yesu kunaashiria mwanzo wa vitu vingi, na somo letu la juma hili ambalo lina fungu la kukariri linasema maana nifungua isiyo nataka nilisome hili fungu vizuri kukariri. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Linatupatia picha ya kuwepo patakatifu mbinguni, ambapo Yesu anaingia, na inatuingiza katika kutazama huduma anayoanza kuifanya Yesu baada ya kupaa kwake, akiwa kama mtawala na akiwa kama kuhani. Na nadhani hiyo ndio tutakayoitazama na namna ambavyo sasa sisi tunaweza kunufaika na huduma ile.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika kwa utangulizi mzuri. Sasa mchungaji Tuvako, kile Bwana Yesu alichotupatia hapa duniani na pia anachokifanya sasa mbinguni, kinapasa kitupatie uhakika wa wokovu kwa kiasi gani?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapata shida sana wakati mwingi ninapokuta mtu anaulizwa, je, una hakika juu ya kuokolewa kwako? Na unakuta anapata kigumizi alafu anasema ikiwezekana nitaokolewa. Na mwingine anaweza hata akaenda katika hali ngumu zaidi akasema siwezi kujua. Na kuna majibu ya namna hiyo kwa namna nyingi sana na Wakristo hasa katika makundi fulani. Lakini wapo wengine pia katika upande wa pili wanasema niliokolewa, nimeokoka, nimeokoka. Na hivyo anakutajia tarehe na anakuambia kabisa mazingira hayo. Ninachojifunza kulingana na swali ambalo umeliuliza mwenyekiti ni kwamba uhakika wa wokovu wangu upo katika Yesu, kwa namna ambavyo yeye aliufanya, anaendelea kuufanya na ataukamilisha.
siku ya kuja kwake, kwa sababu tunachojifunza katika somo letu la juma hili kinatupeleka kwenye ile ambayo tayari ameitenda. Nianzie katika Waebrania 9:24 ambayo ndiyo aya mnafikiri itakayotupa msingi wa jibu hilo.
Ndiyo mchungaji.
Na hii namkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji tusome pamoja Waebrania sura ya 9 aya ya 24 ambayo inasomeka hivi: Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kumbe kuwepo kwake ndani ya hekalu ambako tunazungumzia katika somo la juma hili, sio kwa ajili yake binafsi, wala sio tu kwa sababu yuko pale kushangilia ushindi ambao ameupata, lakini yuko pale kwa ajili yetu. Kwa maana hiyo, yapo mambo matatu, au niseme sherehe kubwa tatu ambazo zinatajwa, ambazo kwa hizi wana wa Israeli walielekezwa, hasa wanaume, kwenda Yerusalemu katika mwaka ili kuhudhuria mbele za Bwana.
Ndiyo.
Na katika hizo walitoa sadaka. Moja ni ile sikukuu ambayo iliitwa sikukuu ya Pasaka au mikate isiyotiwa chachu. Na katika hiyo walikuwa na mambo ya kufanya. Katika siku ya Pasaka mwana kondoo alitolewa, walitoa kafara za kondoo, walikuwa wanakumbuka wokovu wao ambao ulifanyika tangu kutoka Misri katika utumwa, na hiyo ikiashiria pia wokovu katika Kristo kutoka katika dhambi. Lakini ya pili ambayo waliitwa kupanda kwayo ilikuwa nyakati ambazo zilikuwa zimeamuriwa kwa ajili ya sikukuu ya majuma ambayo tunaifahamu katika muktadha wa Agano Jipya kama Pentekoste. Na hiyo ikiwa ina maana njema kabisa ya kuonyesha jinsi ambavyo Agano Jipya limeingia na Yesu amefufuka, na kwa namna hiyo dhabihu yake inapokelewa. Na hivyo hiyo sherehe ya pili nayo ilikuwa inaleta watu katika kutambua ushindi wa Kristo. Ya tatu ambayo ilikuwa katika Israeli ilikuwa ile ya sikukuu ya vibanda. Ni kweli hii waliisherehekea kama ambavyo Bwana aliagiza siku 8, ikiashiria kukumbuka jinsi walivyotoka katika nchi katika utumwa, lakini pia katika namna ambavyo Mungu aliwaweka wapate kumwabudu kwa uhuru kutoka katika utumwa, wakaja mahali waweze kukaa naye. Lakini hii kulingana na somo letu pia la juma hili inaashiria kwa kweli kile ambacho kinakuja. Sio tu ushindi wa Bwana Yesu, sio tu kwamba tunaokolewa kupitia kwa Kristo, lakini sana sana hiyo ni kwa sababu ya kutukumbusha siku moja tutakuwa na kukaa pamoja na Yesu milele mbinguni.
Amen.
Hivyo kwa hizo tatu tuna hakika, wokovu ni hakika, kwa sababu haya yamekwisha tokea, yamewekwa rekodi yake katika historia ya maandiko matakatifu. Kwa nini hilo moja kuu lililobaki lisitokee? Hivyo katika kuhakikisha yale yaliyopita, tuna uhakika na yale yanayokuja.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, utisho wa uwepo wa Mungu kwa wana wa Israeli unatufundisha nini sisi juu ya uhusiano wetu naye na pia thamani ya kafara ya Yesu kwetu?
Asante mwenyekiti. Utisho. Mwandishi amependa turudi nyuma na wakati Mungu akiitoa Israel Misri. Na wazo la msingi aliwatoa ili awape nchi, na tuliona katika mwongozo fulani kwamba shida haikuwa nchi, alitaka awapeleke mazingira ambayo atapata nafasi ya kuwa karibu nao, na kwa upana zaidi aliwaita waingie katika mahusiano naye. Na hii ndiyo hoja. Sasa wanafika Sinai, Mungu anataka waje wajiandae kukutana naye. Na Musa anawaambia jiandaeni. Wakafua, nadhani walifua na nguo zao, na huwezi kwenda kwa Mungu bila kufua nguo. Wakafua nafikiri na mioyo yao.
Siku ya tatu wakaelekezwa wasogee karibu, wapande. Na waliposogea kukatokea ngurumo na radi na nini na moto. Na kitu kimoja ambacho waligundua ni kwamba kumbe Mungu anaweza akaongea na watu bila watu wale kufa, kwa sababu alikuwa amewaita. Lakini wakatishika na zile ngurumo na radi na moto, wakamwambia Musa, pamoja na mambo yote mazuri, sisi wewe sasa tunapatana, utakuwa mpatanishi hapa katikati. Wewe utaenda umsikie yote anayosema, na sisi tunakuahidi ukishamsikia uje utuambie, tutayafanya. Na wakaingia katika haja ya kumuomba Musa kwamba mawasiliano yao yawe hivyo. Swali ulilouliza ni kwamba kwa nini Mungu alishuka katika ile hali ya utisho? Jibu lililo wazi ni kwamba kwanza hakushuka kuwatisha, ila kwa sababu Mungu ni mtakatifu na katika hali yao ya dhambi alitaka wafunulie kidogo juu ya ukuu wake ambao ungeamsha haja ya kumcha na kumheshimu na kumtii. Unajua mtu akishuka ni mkubwa kabisa. Kwa mfano, nimeona wakati fulani mko wote mnataka huduma, anatokea mtu fulani ana utisho zaidi. Yani si binadamu hiyo nayo inatupata. Anaingia hivi, wote mnapaswa mpange foleni vizuri, lakini unaweza kukuta hata wahudumu wanayumba kwanza kidogo. Yani kama vile wanataka kusema mzee, nani mzee, we pita hivi. Sasa sema wadogo nao wanafujo, wakati mwingine wanataka kuanzisha fujo pale. Lakini nia ya Mungu ni kwamba wakiona ukuu wake, utakatifu wake, wajifunze kumcha, wajifunze kumtii. Huenda hapa ukuu si kwa maana ya kwamba uwezo wake wa kuwaua, bali kwamba itawarudisha kwenye fikra ya Misri, jinsi alivyowatoa kule Misri kwa uweza wake mkubwa. Maana kule Misri kuna miungu vingi wanaviabudu. Sasa wanaona huyu ni mkubwa, huyu Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo nia ya kuleta ile ni kwamba waone ukuu wa Mungu, endeni wampe nafasi, wamtii. Sasa mara nyingi wanakumbuka sehemu nyingi zinazotuonya tunaoenda kuhubiri. Kwamba usipoenda umuhubiri Mungu utakuwa umemfanyia kosa kubwa sana, kwa sababu kazi yetu ni kumfunua Mungu jinsi alivyo na ukuu wake na wema wake na upendo wake na msamaha wake na mwito wake na maonyo yake. Sasa ukienda tu ukapeleka Mika Unajua si binadamu wa ajabu sana. Kwa hiyo utaona kama ambavyo Mungu alitaka kupitia kwa ile aonekane ukuu wake, watu wavutwe, wafurahie, wachague kumtii, ndivyo ambavyo Mungu anafanya kwetu leo, anapenda afunuliwe. Hata kipindi chetu hiki kusudio lake ni hilo pia, kumfunua Mungu, ukuu wake, upendo wake. Mmoja aliwahi kusema kufunua alichofanya, anachofanya na atakachofanya. Na watu wanapoona waone hata kwa nini anaposema njoo wanapaswa wamwendee.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na somo la juma hili, pazia na hema kati ya watu wake vinatufundisha nini?
Nakushukuru mwenyekiti. Nimebarikiwa kuona jinsi ambavyo mchungaji Mika ametupeleka katika kutambua utisho wa Mungu unaokuja katika mialiko anayoifanya, na unatambua jinsi ambavyo katika mahusiano ya mtiririko wa somo la juma hili, swali unaloliuliza linatupeleka katika kuelewa Ya mazingira yaliyowekwa katika kufanya ibada, watu wa Mungu wale wale ambao walipata huo utisho wajue namna ya kumsogelea Mungu kwa utaratibu ambao ungewabariki, sio tu wabaki wametishika, lakini bado warudi wamwabudu huyo ambaye anatisha. Na hivyo pazia, kwa mujibu wa somo letu la juma hili linapoletwa hapa, halizungumzii tu kiambaza au unaweza kusema nguo au nguo au vazi, nguo ambayo inatenga upande mmoja na mwingine, lakini pia hema, mahali ambapo ni uzio uliowekwa maalum kwa ajili ya watu kujua ya kwamba hapa wakija wanakutana na Mungu wao. Kuna kitu kilichonishtua kidogo katika somo la juma hili.
Ndiyo mchungaji.
Kinatajwa kwenye ukurasa 116 kwenye ibara ya kwanza, anaposemea juu ya mapazia haya na kazi mbili. Neno linalotumiwa na Waebrania kumaanisha pazia ya ambalo ni katepetasma. Hilo neno zuri sana mwenyekiti. Ulisema maneno ya Kiebrania yamekwisha, lakini bado yapo.
Katepetasma.
Linaweza kurejea katika pazia la hema. Pazia la mlango wa chumba cha nje cha hema au pazia la ndani lililotenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Na haya mapazia matatu yalikuwa milango na mipaka ambayo watu fulani wangeivuka, sio kila mtu. Naam, lakini baada ya hiyo ni jinsi ambavyo inaelezwa katika somo hili, jinsi ambavyo Musa alipotambua jinsi watu walivyokuwa wana shingo ngumu, alikuwa amesongeza hema ya kukutania na kuisimika mbali nje ya kambi. Nilikuwa siku zote wakati mwingine nilikuwa nikiwaza kwamba Bwana alikuwa amesema na nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao, lakini kumbe kuna wakati Musa ilibidi afanye hilo kwa sababu ya watu wa Mungu waliokuwa na shingo ngumu.
Yeah.
Hata hivyo bado Mungu akaja akatoa maagizo ili makabila 12 ya Israeli yapangwe kimraba kwa namna ambayo wanazunguka pale patakatifu. Lakini baada ya yale makabila 12, kabila la Lawi lilipangwa kabisa namna ya makazi yao kuzunguka lile hema, kwa sababu wao ndio Mungu aliyowachagua na kuwaweka pembeni kwa ajili ya kutoa huduma maalum kwa ajili ya pale mahali patakatifu. Ukitambua haya yote, jambo la kwanza liko bayana ni kwamba unaona jinsi ambavyo Mungu hakukusudia kuachana na watu wake licha ya utisho wake. Na tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba ni kweli Mungu anatisha, ni mkuu sana, lakini bado ana upendo wa ajabu hata kuamua kukaa kati ya watu wake wenye shingo ngumu. Nisome tu aya mbili hizi, labda moja itakuwa ile ya Mambo ya Lawi sura ya 16 1 na 2, na inasema hivi, Mambo ya Lawi sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, wale waliofanya mzaha, waliowasha na kufukiza uvumba usiokubalika katika hema ya Mungu. Anasema Bwana akamwambia Musa baada ya hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa, Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Kana kwamba haitoshi, ndipo unakuja Mambo ya Lawi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, anaporejea utaratibu aliokuwa ameuweka, 10 fungu la kwanza hadi la 3, anaposema maneno haya juu ya Nadabu na Abihu wana wa Haruni wale waliokuwa wasema wakatoa kile mtu chetezo chake wakatia moto ndani yake wakatia uvumba. Anaeleza lile tukio na kisha moto utokao kwa Bwana, anasema mbele za Bwana ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Hivyo fundisho lililokuwa limewekwa lilikuwa ungefikiri katika nadharia ya kibinadamu linatosha kumwambia Haruni usiende kizembe.
Lakini kana kwamba haitoshi, Mungu anarejea anamwambia Musa, mwambie Haruni asiingie, kwa sababu ninakuwa hapo. Na hivyo kilichompata kwenye familia yake hakika ni mimi. Hiyo ni upande mmoja, lakini upande wa pili ndio huu ambao tumeudokeza kwamba ni rehema na upendo wake. Nisome sasa ibara ya mwisho ya ukurasa 116 inasema hivi: Yesu kama kuhani wetu pia amekuwa pazia.
Pazia.
Pale ambapo utisho wa Mungu ungetuangamiza, Bwana Yesu ameuvaa mwili, amekuja kutukinga dhidi ya uangamivu wa utukufu wa Mungu. Anakuwa pazia. Anasema kupitia kufanyika kwake mwili, Mungu aliisimika hema yake katikati yetu na kutuwezesha kutafakari utukufu wake. Alifanya iwezekane kwa Mungu mtakatifu kuishi katikati ya watu wakosefu. Nakomea hapo.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, ni njia gani ipitayo katika pazia ambayo inatulinda dhidi ya aliyemshtaki wa watu wa Mungu?
Njia ipitayo katika pazia. Waebrania 10:19 hadi 22. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu, patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Anasema na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribia wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji
Safi.
safi. Nilikuwa nafanyia mazoezi miwani yangu kama inaweza kusoma.
Sawa.
Waebrania ametuambia kwamba iko njia ambayo Yesu ametuanzishia,
Yeah.
Naam.
ametutangulizia, yani yeye ni mtangulizi, sisi tunafuata ya kuingia, na amesema kwa damu yake, lakini kama akahitaji hiyo kwamba ni njia, yani ule mwili wake. Ukitazama vizuri ni kwamba baada ya kifo cha Yesu ndio alifungua njia. Nyakati zingine tumetumia neno daraja la kwenda sasa mbele za Mungu, kwa sababu ile damu ambayo ndiyo ilihitajika kumwagika imemwagika, na sasa shetani hana ujanja tena wa kutuzuia, tunaweza kwenda.
Yeah.
Nilikuwa naangalia mwongozo wetu nazungumza vitu kadhaa. Moja nasema kwa kweli hii ndiyo ile ambayo inaitwa Agano Jipya, au ndio kama mwanzo wa Agano Jipya, lile ambalo pastor amekuwa anasema sio New Testament, ila ni New Covenant. Maafikiano mapya na Mungu.
Yeah.
Na katika hii Agano Jipya kuna vitu kadhaa ambavyo vipo tunakutana navyo. Kimoja ni kwamba linatoa nafasi kwetu kusamehewa. Tunasamehewa baada ya kumwamini Yesu, tunapokelewa kama watoto wa Mungu tunaokubalika kwa sababu ya haki ya Yesu. Mbili ni kwamba linatoa nafasi ya Mungu kuandika sheria yake ndani ya mioyo yetu, ambayo moja ya siku hizi tulijifunza hiyo kwamba ile tabia na sura ya Mungu inajengwa ndani yetu, na inapojengwa ndani yetu kuna kuwa na badiliko, tunapenda zaidi mambo ya Mungu, tunajiona zaidi tulivyopungua, kwa hiyo tunakuwa.
Yeah.
Tatu, inafanya kingine pia kwamba inatupatia ujasiri wa kwenda mbele za Mungu.
Yeah.
Kwenda mbele za Mungu na kudai neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Ni katika Waebrania ambapo tunaambiwa kwamba na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri.
Naam.
Kabisa.
Lakini kinachotufanya iwe hivyo ni ule mwili wa Yesu uliotolewa na damu yake Ambayo imetengeneza daraja kwa ajili yetu kwenda. Moja ya vitu ambavyo nimevifurahia katika somo hili ni mwandishi anajadili kwamba Mungu alitaka uhusiano na Waisraeli, na walipokuwa tayari kuingia katika uhusiano naye, akaanzisha ujenzi wa patakatifu.
Okay.
Kwa hiyo kumbe unapotazama patakatifu usiangalie sana wanyama na nani na damu na yani ukaishia tu kuona jinsi ambavyo mtu akifanya dhambi anachukua anachinja, sio anafanyaje, kuhani ananyunyiza, sio nini Yani visikuteke sana hivyo. Wewe tazama uhusiano.
Yes.
Yani Mungu anachokuambia ni kwamba mimi wewe ni wa kwangu, hata kama kuna kitu kimetutenga, hivi ndivyo ninavyokurudisha. Na ninachotaka uje hapa ni kwenye uhusiano. Kuna wakati tulizungumza sana juu ya kwenda mbinguni. Nataka kwenda mbinguni, kuna barabara sio za dhahabu, milango sio ya lulu na kadhalika, na ikawa hivyo, swala likawa ni kutaka kwenda mbinguni na kuepuka hukumu. Kumbe kwa Mungu kigezo kikubwa hapa kwanza ni uhusiano.
Uhusiano.
Kwa maana nyingine, hata tunapoenda kwa Yesu tujue hitaji la Mungu la msingi ni kwamba turejee katika uhusiano na Mungu.
Amina.
Ametutengenezea njia ya kurudi kwa Baba yetu.
Amina.
Kwa tuingie katika mahusiano yale, na mahusiano yale ambayo kama kuna shida tunajua Yesu kwamba kwa njia ya kafara yake Yesu anatuombea na shetani hatakuwa na ujanja na sisi.
Amen.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ni somo la 10 hili ambalo tunalitazama katika kipindi chetu cha leo, somo linalosema Yesu anafungua njia kupitia katika pazia. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 10 katika kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Somo linalosema Yesu anafungua njia kupitia katika pazia. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa Mchungaji Tuvako, unakutana na mtu anayekuambia hii habari ya uzima wa milele ni ndoto tu ya kutusaidia tujisikie vizuri hapa na sasa kuhusu maisha yetu. Utamsaidiaje huyo mtu kulingana na somo letu la juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti. Watu ambao wanaweza kuwa wanakosoa maandiko kwa namna ya ambavyo tunaweza kuwa tunayasema, tunayafundisha, tunayatafsiri, wanaweza kuwepo kwa namna nyingi. Hivyo mtu akija wa namna hiyo asemaye hii habari ya uzima wa milele ni ndoto tu ya kutusaidia kujisikia vizuri hapa, pengine yapo mambo kadhaa ambayo somo letu linatufundisha kuyaelewa. Moja wapo ni hili kwamba ikiwa mtu atasema hivyo, basi atuambie kwamba historia yote iliyopita iliyoonyesha jinsi Mungu alivyo halisi katika namna alivyookoa Israeli, alivyoumba dunia, alivyo mambo yake katika kuhakikisha ya kwamba wanadamu wanakuwa chapa ya upendo wake. Jinsi Yesu alivyoongoza Israeli jangwani, yote hayo ni ndoto tu. Na jinsi alivyokuja na kufa na kufufuka, kafara ya maisha yake ni ndoto tu. Kwa sababu hiyo, mtu akisema hivyo anataka afutilie mbali historia ya yote yaliyopita ambayo maandiko matakatifu yanayoweka bayana. Na kwa maana hiyo hatakomea hapo, atafanya kitu zaidi ya hicho katika kuthibitisha au kutaka kusema ni ndoto tu. Ili athibitishe, itabidi athibitishe pia ya kwamba haya yanayotokea hapa katika kizazi hiki wakati huu nayo sio halisi, yaani kwamba Mungu hayupo anayeyafanya hayo. Kwa maana hiyo, mimi nafikiri neno linajibu kwa namna njema hivi. Moja ni ile ambayo inadhihirisha jinsi ambavyo watu wa Mungu walikuwa na fursa ya kukutana naye uso kwa uso. Wanatajwa kwamba wanafika kwenye mlima wa Sayuni. Katika Waebrania anaisema hivyo. Naomba nisome tu aya hizi mbili tatu, zitatusaidia kuipata hii taswira. Waebrania 12 fungu la 22 anasema hivi. Waebrania 12 fungu la 22 anasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Anapozungumzia juu ya kile ambacho ni uzoefu ambao haupingiki, ambao mtu anaweza hawezi akaja akasema ni ndoto tu. Anasema mmeufikilia mlima wa Yerusalemu. Lakini hakomei tu katika swala la mlima wa Yerusalemu ya kale ya Wayahudi ya Waebrania wa zamani. Anafika hatua Mtume Paulo kuzungumzia juu ya Yerusalemu ya mbinguni. Ninapenda maelezo ambayo tunayo katika somo letu au kitabu mwongozo wetu.
Ndiyo.
Niende kwenye ukurasa 122. Anapofika hatua ya kusema juu ya yale ambayo virai hivi vimeonesha juu ya kauli za Mtume Paulo zikihusisha uhalisia, kwamba sio ndoto, ni mambo au vitu halisi. Kwa mfano katika hizi aya ambazo tumesoma hapa kwenye Waebrania 12:22 hadi 24, amesema maneno kama haya: roho za watu wenye haki waliokamilika.
Ndiyo.
Na anahoji katika mwongozo wetu hapa ya kwamba ni nini? Je, ni kile ambacho wanazuoni wengine wanasema ni roho ambazo hazina miili, yani ni roho tu. Kwamba wanahitimisha kwamba hizi roho lazima ziwe zile roho ambazo hazishikiki. Lakini kwa hakika matumizi ya neno roho yanapoelezwa kwenye ukurasa 122 yanatajwa kwa namna hii. Kwanza yanaweza kuwekwa katika makundi matatu. A yake ikiwa kwamba roho inaweza ikamaanisha pia kama ilivyotumika kwenye Waebrania sura ya kwanza aya ya 7 ni malaika ambao ni roho zinazotajwa kwamba zinatumika, roho watumikao. B yake ikiwa kwamba roho ni Roho Mtakatifu, roho anayetoa vipawa, anenaye juu ya Agano Jipya na kulishuhudia. Hiyo inatajwa kwenye Waebrania 2:4 na kwenye aya zingine za Waebrania kama ambavyo mwongozo wetu unaonesha. Lakini pia C yake ikiwa kwamba roho huyu, kabla ya ile ya C, okay, roho huyu mtakatifu ndiye yule yule wa neema. Ni Roho Mtakatifu ambaye anawekwa muhuri kwa hadi siku ya ukombozi. Anatajwa hivyo kwenye pia Waebrania 10:29. Lakini C yake ni kwamba huyu roho au hawa roho ni wanadamu walio hai wanaopaswa kulitii neno la Mungu. Sio pepo tu fulani ambayo haishikiki, ni watu.
Ni watu ambao wanapaswa kulitii neno la Mungu lililo hai, linalochoma na kupenya kama isemavyo Waebrania 4:12. Na hivyo kwa hao, hiyo sehemu ya kwanza tu ya kusema roho ni uhalisia. Lingine anapotumia ile kauli ya roho za watu wenye haki waliokamilika, ni swala la haki. Wenye haki sio vitu visivyoshikika ambavyo vinaitwa kuwa na haki. Anasemea hili akimaanisha kwamba kwa mfano Waebrania 10:38 tunashughulika na waraka wa Waebrania. Waebrania 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Na hivyo wenye haki ni watu. Ni watu. Na hivyo hili la sehemu ya pili juu ya ile kauli ambayo tumeisoma katika Waebrania 12, wenye haki ni watu ambao wanatarajiwa waishi kulingana na mfano Kristo aliowapatia na pia kwa namna ambayo Mungu Yesu anawapatia kuishi kwa imani. Lakini mwisho, waliokamilika. Anasema roho za watu wenye haki waliofanyaje?
Kamili.
Waliokamilika.
Waliokamilika. Waliokamilika inaonekana kwenye kurasa 123 kwamba hawa ni watu ambao kwanza wamekamilishwa kupitia katika mateso ya Kristo. Na kwa sababu Kristo anawakamilisha kupitia katika mateso yake na kuwa yeye ndiye chanzo chao cha wokovu. Lakini pili, sheria haiwezi kukamilisha dhamiri ya mwabudu. Ni kwa hakika ni Kristo ndiye anayewakamilisha. Lakini la tatu ambalo linazungumzia juu ya kukamilishwa huko ni juu ya jinsi ambavyo Mtume Paulo anasema ni toleo ambalo linakuja kama Kristo alivyojitoa mara moja kwa ajili ya wakati wote, akiokoa wanadamu, sio roho fulani. Na hivyo katika uhalisia wote, ninamjibuje mtu anayekuja kusema hiyo ni ndoto tu? Ninasema, ninajibu kwa sababu Yesu anabadilisha watu hata leo. Na hata huyo ni mtaradhia wa badiliko la Roho Mtakatifu akiwa tayari.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo ya kina. Mchungaji Mika, bila kutoka kwenye mada yetu ya juma hili, ni imani zipi tano ambazo zinawatofautisha Waadventista wa Sabato na madhehebu mengine ya Kikristo?
Okay. Bila kutoka kwenye mada yetu ya patakatifu.
Ndio.
Waadventista ni Wakristo.
Ndio.
Wanaamini katika Biblia, wanaamini na kuna kufuata mafundisho ya Biblia. Lakini miongoni mwa Wakristo kuna madhehebu mengi, na ingawa kuna madai kwamba tunafanana, lakini utaona kuna mafundisho tunayotofautiana. Kuna tunayofanana. Kwa mfano hii ya kuokolewa kwa imani, hayo Wakristo wengi wanajua. Wote wanamwamini Yesu, tena ndio wanasema kisha muamini Yesu hata amri huna haja ya kushika. Lakini kuna ambao wanatoa zaka, mafundisho juu ya uungu na kadhalika na utakaso. Ila haya matano, hata kama wawepo wenye kuwepo kwa namna fulani kama yanakuja kuja, lakini ni yako tofauti.
Tofauti.
Moja ambalo nadhani liko tofauti zaidi zaidi kabisa, ambalo wengi sijui kwa nini hawajui kama ni la muhimu, ni la patakatifu.
Yeah. Yeah.
La patakatifu, ya kwamba, na mimi huwa najiuliza swali, kama ukiondoa fundisho la patakatifu, Yesu akishapaa anaenda wapi?
Hapo sasa.
Na unapomwambia mtu kwamba aje kwa Yesu, una uhakika kwamba unampeleka wapi?
Maana yuko wapi?
Kwa sababu fundisho la patakatifu linatuonyesha anachofanya, na ndio maana anasema kwamba tunafuatana naye kuingia katika njia hiyo.
Njia hiyo.
Na atakapotoka, then tunajua hilo zoezi limeisha, sasa tuko hapa. Yaani inatusaidia kuunga mpaka Yesu anaporudi kuja kutuchukua kwenda nyumbani. Kwa hili la patakatifu ambalo nashukuru kwamba mwongozo wetu unalifanyia kazi kubwa, tunalo sisi. Jingine la Sabato. Unajua Sabato, Watu wanasema vingi, wengine hata wanasahau, wanasema eti kwa ya Wayahudi, ingawa wakati wa uumbaji wa Wayahudi hawakuwepo. Na wengi wanadhani kwamba hapa ni fundisho letu la Sabato halifinyi kama vile wengine wanavyodhani kwamba linaishia tu juu ya mkazo wa siku ya ibada na nini. Ila linaonyesha kwamba ile siku ambayo Mungu aliitenga inapaswa uheshimiwe, lakini inakuwa manufaa zaidi kama unaanza kwanza kwa kupumzika ndani ya Yesu. Yaani unaokolewa ukiongozwa na Yesu, Sabato inakuwa nzuri. Jingine ambalo ni fundisho letu ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Hapa watu wanafundisha vitu vingi. Kuna mnyakuo wa siri.
Yeah.
Secret rapture, Wanakuambia Biblia imeandika kwamba kutakuwa na wawili shambani, mmoja atwaliwe,
Mm.
Mmoja tolewa, mwingine abaki.
mmoja abaki.
Mm-hmm.
Kumbe mkazo si kwamba ni namna ya kutwaliwa kwao.
Mm.
Mkazo uko kwenye utayari wao.
Yeah.
Mmoja yuko tayari, wanafanana wote, lakini kumbe mmoja yuko tayari, mwingine hayuko tayari.
Yeah.
Sisi tunafundisha juu ya Biblia kama inavyofundisha juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ambako kwa kweli kuko wazi mno. Na unaona hata tunaitwa Waadventista wa Sabato.
Sabato.
Yaani kwa jina letu tu una mafundisho mawili makubwa ambayo unazungumzia. Moja unazungumzia juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili, na nyingine unazungumzia juu ya Sabato ya siku ya saba ya juma.
Mara ya pili.
Yeah.
Lakini fundisho jingine labda niseme kwa haraka ni hali ya wafu. Wafu, kama kuna eneo lina vituko sana ni hapo.
Mm-hmm.
Ya, mtu ukifiwa ungetamani kuwe na njia anakuja yule mtu. Hatukubali yule mtu aende, inakataa. Kwa shetani anatumia hiyo sana.
Mm.
Na ukitaka kuona vituko nenda kwenye misiba. Wakati ule mwalimu alipofariki, Mwalimu Nyerere, nilikuwa mchungaji nikilea kazi mitaa kule Iringa. Kwa hiyo nilikuwa miongoni mwa wale viongozi wa dini walioitwa kwenda kuomba, tuliomba tumuombee. Kwa hiyo tulienda, na mimi niliandaa ombi langu, niliandika, ingawa pale uwanjani kumbe tena hata hawakunipa kuomba. Lakini kwenye kuomba pale palitokea vitu vya ajabu. Mmoja alikuwa anaomba akasema, unajua bwana, juzi tu hapa alifariki, alikuwa amefariki spika yule wa nyuma yule. Kwa hiyo mwalimu alikuja,
Baba Msapi Mkwawa.
mwalimu alikuja kwa sababu alijua kwamba watafuatana. Alafu akasema, na hata sasa hivi ninavyoongea naona wanaongea pale, wako pamoja. Naweza kuona kabisa wakicheka. Unajua alivyosema hivyo, uwanja wote wa Samora ukasikia watu kwa mvumo ambao ulimyumbisha yule kiongozi wa dini, akashindwa, ikabidi sasa ajitahidi kurudi aondoe yale maneno, na ilifanya aliyefuata aende moja kwa moja kwenye ombi, na yeye alipoanza tu akasema tuombe, na watu wakafumba macho naturally, akafanya namna nzuri. Kwa hiyo ikaonyesha vituko vile vya hivyo. Kwa kwenye hali ya wafu tunatofautiana pia. Wengi hawajui kwamba wafu hawajui neno lolote.
Lolote.
Lakini pia tuna fundisho la roho ya unabii, ambapo tunaye Ellen White ambaye Mungu alimtumia kuandika vitabu vingi na kutoa miongozo mingi kwa kanisa, lakini ambayo imejengwa katika Biblia.
Mm.
Na tumetoa changamoto mara nyingi kwamba kama mtu alidhani kwamba yule mtu alichukuliwa tu kienyeji, basi atafute mahala ambapo anaona anapingana na neno la Mungu, kwa sababu yeye alisema vitabu ninavyovitoa ni nuru ndogo.
Mm-hmm.
Yaani kazi yake ni kuamsha hamu ya kwenda kujifunza Biblia. Si Biblia nyingine wala sio kitabu kingine cha nyongeza kwenye Biblia. Ila yule anayevisoma hamu yake inaamshwa na anaenda kujifunza Biblia ambayo ni nuru kubwa. Tena kuna mahala ameandika anasema, nilionyeshwa kwamba kama tungekuwa tayari kuisoma Biblia na kuifuata kama inavyoelekeza kwa bidii, kusingekuwa na haja ya kutoa hizi shuhuda.
Mm. Yeah.
Ila kwa sababu ya uvivu ule Mungu akawa anatoa kama nani ujumbe mwingine wa kutia nguvu ili watu warudi wakaisome. Kwa naweza nikasema hayo matano mwenyekiti, patakatifu, Sabato, kuja kwa Yesu mara ya pili, hali ya wafu pamoja na roho ya unabii, ndiyo yale ambayo tunatofautiana na wengine, na utaona mara hii tumekaza zaidi katika fundisho la patakatifu.
Yeah.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, Yesu anafungua njia katika pazia. Muhtasari wa juma hili umekaje?
Nakushukuru mwenyekiti, ninamshukuru Mungu kwamba ametuonesha njia. Na kupitia kwa Yesu tunaona kwamba katika ujumbe wa Waebrania, teolojia au somo au kiini cha ujumbe huo kwa kweli ni kupaa kwa Yesu mbinguni. Na unapofika kwenye hizi sura tunazoshughulika nazo, sura ya 12, ya 13, tunapoangalia vilele vya ujumbe wa Mtume Paulo katika Waebrania ambayo tunaisoma hata sasa, tunamuona yeye aliyepaa mbinguni kwa ajili yetu. Na kumbe ni manufaa, ni kwa manufaa yetu. Kitendo cha kupaa kwenda mbinguni tulishuhudia kupitia kwa wanafunzi, kwa mitume wale na wafuasi, na kwa namna hiyo Mtume Paulo anapoliandikia anasema tulikwenda naye kiroho, tulipaa naye, na hivyo kwa njia hiyo tunaingia katika pazia la mbinguni, katika hekalu la patakatifu pa mbinguni, na hivyo tunapata kuokolewa, tunasafishwa dhambi na pia tunapata neema inayoweza kutuokoa. Kwa ufupi, somo la juma hili limejikita katika kuelewa hivyo ya kwamba tunapopaa na Yesu kwa imani, siku moja akija mara ya pili tutachukuliwa naye na atatupeleka kule mahali ambapo amekwenda kutuandalia makao. Kwa namna hiyo, mwenyekiti, niruhusu nisome kipengele ambacho kipo kwenye ukurasa 119 katika somo letu la juma hili, ambayo inasema hivi. Sehemu hii ni nukuu inayochukuliwa kutoka kitabu The Acts of the Apostles ukurasa wa 38 na wa 46.
Ndio.
Anasema kupaa kwa Kristo mbinguni kulikuwa ishara kwamba wafuasi wake walikuwa wapokee baraka iliyoahidiwa. Walipaswa kuingojea hii kabla ya kuingia katika kazi yao. Kristo alipopita katika malango ya mbinguni, alitawazwa katikati ya malaika waabuduo. Mara tu sherehe hii ilipomalizika, Roho Mtakatifu alishuka juu ya wanafunzi kwa nguvu nyingi. Na kwa hakika Kristo alitukuzwa tena kwa utukufu ambao alikuwa nao na Baba tangu milele yote. Anasema kumwagwa kwa Roho Mtakatifu wakati wa Pentekoste ulikuwa ni ujumbe wa mbingu kwamba kutawazwa kwa Mwokozi au mkombozi kulikuwa kumekamilika. Kulingana na ahadi yake, alikuwa amemtuma Roho Mtakatifu kutoka mbinguni kwenda kwa wafuasi wake kama ishara kwamba yeye kama kuhani alipokea mamlaka yote mbinguni na duniani, naye alikuwa ndiye mtiwa mafuta juu ya watu wake. Kwa hiyo wangeweza kulizungumza jina la Yesu kwa uhakika. Kwa kuwa je, hakuwa rafiki na ndugu yao mkubwa? Anasema waliletwa katika ushirika wa karibu na Kristo, watakaa na yeye makao ya mbinguni. Kwa lugha yenye shauku kiasi gani waliavika mawazo yao walipomshuhudia. Unapokuwa na uhakika na kile unachokiamini, inaonekana dhahiri katika mawasilisho yako. Na kwa hakika unatambua kwa nini hata walikuwa radhi kupitia mateso wale mitume, changamoto za uhai, za kuweka maisha yao rehani, kwa sababu walimuona yeye aliyepaa, kwamba alipaa pamoja nao katika mioyo yao, walikwenda naye. Yaani walikuwa radhi kwa chochote, maana wanaona kule mbele kile ambacho kinakuja. Tulipokuwa tunazungumzia juu ya swala hili la mahali patakatifu na namna ambavyo pazia linaweza kuwa kinga, tunamuona Kristo anavyowakingia mioyo. Wakati mwingine hata anaacha miili iangamie, Lakini mioyo ilibaki fortified, imejengewa ngome, kwa sababu Kristo alikuwa nao na amedumu kuwa na watu wake hata leo. Anapokuwa kwenye hekalu mahali patakatifu sana mbinguni, wanaomtumainia hawatatikisika. Na kwa maneno hayo naona somo letu la juma hili linatufanya tunaingia naye kwa imani.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la 10 katika kitabu cha Ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Somo lilokuwa linasema Yesu anafungua njia kupitia katika pazia. Naamini umebarikiwa sana na somo hili la patakatifu na umepata uhakika kwamba Yesu yupo na kazi anayoifanya ni kuwa mwombezi wako na mwombezi wangu ili tuweze kufikia ukamilifu ambao kafara yake ilikuja kufanya sisi tuweze kufikia umilele. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya kutufungulia njia ya kurejea katika mahusiano nawe tena. Tunakuomba Baba, wale ambao tulikuwa hatujachukua jukumu la kukabidhi maisha yetu kwa Yesu ili turejeshwe tena kupitia kwa damu yake katika mahusiano nawe, somo hili likawe ni wito na utupatie nguvu ya kufanya hivyo. Tusaidie kuja kwako kwa ujasiri daima. Tusiende kama watoto ombaomba, tuje kama neno lenyewe linavyosema. Na Baba, tusaidie kufurahia kukufuata kama watoto wako, na utuandae na kutukamilisha kwa umilele katika jina la Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Shukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Mtambo Mngereza akichanganyia picha na fundi mitambo wetu Eliakim Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.